Maandamano mapya yametangazwa rasmi leo, tarehe ambayo Samia Suluhu hakutarajia kabisa. Sasa imeandaliwa polisi kurudi barabarani tena. Askari wa vyombo mbalimbali vya usalama nchini sasa wamechorewa njama mpya kwa kuwa walitoka nje tarehe 7 na hakuna aliyejitokeza kuandamana. Sasa waandaaji wa maandamano wameweka tarehe hii mpya ili polisi wakati huu wapuuze kuwa hakutakuwa na maandamano, kisha wakipuuza na kutotoka nje kushika doria, wananchi wachukue nafasi hiyo kujaa barabarani. Lakini je, maandamano haya mapya ni tarehe ngapi? Na wakati huu wanaandamana kwa ajili gani? Na jeshi la polisi limesema nini kuhusu maandamano haya mapya yaliyoandaliwa? Na sasa waandaaji wametuma ujumbe huu wa mwisho mzito na wa kushangaza zaidi kwa serikali ya Samia kabla ya maandamano hayo mapya yaliyoandaliwa. Mtazamaji, kabla nikujuze taarifa hizi kwa kina na kwa undani zaidi, chukua sekunde yako moja, like video hii, subscribe na ubonyeze alama ya kengele. Tarehe 7 Julai ilipita bila maandamano makubwa mitaani. Serikali ilitangaza hilo kuwa ushindi mkubwa. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Katambi alizungumzia operesheni ya kimya kimya iliyozima uwezekano wa maandamano kabla ya mapambazuko tarehe 7, na wengi wenye mamlaka walidhani suala hilo limefungwa. Halikuwa limefungwa, lilikuwa jaribio tu. Wanaharakati sasa leo wametangaza tarehe 8 Agosti mwezi wa 8 kuwa tarehe ijayo ya maandamano mengine makubwa. Na kinachofanya tangazo hili kuwa tofauti na yale yote yaliyotangulia kabla ya tarehe 7 Julai ni kwamba waandaaji hawafichi mkakati wao au njama yao, wameuweka waziwazi hadharani kwenye bango linalosambaa sana mitandaoni leo linalohusishwa na jukwaa la Maria Sarungi, mmoja wa wanaharakati na waandaaji wa maandamano nchini. Mpango huo mpya umeelezwa kwa lugha rahisi ili mtu yoyote akiwemo serikali ya Samia waweze kuusoma na kuelewa. Bango hilo la kutangaza maandamano mapya linasema hivi: maafisa wetu kutoka vyombo mbalimbali vya usalama wataandamana tena kwa niaba ya wananchi. Madai ni katiba mpya, tume huru ya uchaguzi na kuachiwa huru kwa kiongozi wa upinzani Tundu Antipas Lissu. Na kisha chini kabisa kwenye bango hilo kuna tishio lenye sharti ambalo linabadilisha mtazamo mkubwa wa jinsi tarehe 8 Agosti inavyotarajiwa. Nikinukuu, tutakuwa tukifuatilia kwa karibu siku hiyo ya tarehe 8. Ikiwa vyombo vya usalama havitaandamana barabarani, tutawaarifu wananchi kujitokeza mara moja na kuandamana wenyewe. Soma hilo kwa makini, kwa sababu waandaaji hawapangi kimsingi maandamano ya tarehe 8 Agosti. Wanapanga matokeo mawili yanayoweza kutokea na mojawapo linafaa zaidi kwa malengo yao kuliko jingine. Huu hapa ni mkakati kama ulivyoelezwa wazi kwenye bango hilo. Ikiwa polisi watafurika mitaani tarehe 8 Agosti kama walivyofanya tarehe 7 Julai, wakijipanga kabla ya mapambazuko, wakifunga makutano ya barabara na kushika doria na kujaza jiji na uwepo wa nguvu za kijeshi, basi waandaaji watafanikiwa jambo fulani bila mtu yoyote hata kupiga hatua moja nje. Wanaonyesha dunia kwa mara nyingine kwamba serikali ya Tanzania ya Samia hujibu tangazo la tarehe kwenye bango kwa kuweka jeshi katika miji yake mikuu. Taswira hiyo ikinaswa na kusambazwa kimataifa huleta madhara ya kisiasa bila hata mwandamanaji mmoja kuhitaji kutoka nyumbani kwake kuingia barabarani. Lakini ikiwa polisi watachukua hatua tofauti safari hii, wakiamua kwamba kujibu kwa nguvu kubwa tarehe 7 Julai na kukuta mitaa ilikuwa mitupu, hakukuwa na maandamano, kuliwafanya jeshi la polisi waonekane kama wanaofanya maamuzi ya kukurupuka na badala yake wakachagua kubaki kambini tarehe 8 Agosti na kutoshika doria barabarani ili kuepuka aibu au kurudia taswira hiyo hiyo, basi waandaaji wa maandamano wana matokeo mengine kabisa yaliyotayarishwa. Tangazo hilo linaweka wazi kuwa pindi tu polisi watakapokuwa hawapo mitaani, watakapopuuza maandamano ya tarehe 8, wananchi wataambiwa mara moja kujitokeza mitaani na kufanya maandamano hayo bila kuzuiwa na yoyote. Hakutakuwa na vikosi vya usalama vya kukabiliana navyo. Hakutakuwa na magari ya kumwaga maji ya kutawanya watu eneo la posta. Hakutakuwa na maafisa wenye silaha katika vituo vya BRT, zitakuwepo barabara tu na wananchi. Huo si mpango wa maandamano, huo ni mtego kwa jeshi la usalama.
Ulioundwa kwa namna yenye pande mbili, ambapo upande wowote utakaofanya kazi utakuwa kwa faida ya waandaaji kulingana na uamuzi utakaofanywa na serikali. Tangazo hili linakuja siku moja tu baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kusaini tamko la maridhiano ya kisiasa na chama cha upinzani ACT Wazalendo huko Zanzibari, ambalo alilielezea kama kitendo cha ukomavu wa kisiasa, uthibitisho kwamba Tanzania huchagua mazungumzo badala ya migogoro ya kisiasa. Aliwaita wale waliopanga maandamano magaidi wa Julai 7, akielezea mbinu zao kama zinazolenga kudhoofisha utulivu wa nchi inayopiga hatua za maendeleo. Maneno hayo hayajazuia tangazo la Agosti 8 kwa maandamano mapya. Kama kuna chochote, kuitwa magaidi kunaonekana kumeimarisha ujumbe wa waandaaji na wanaharakati. Madai matatu kwenye bango hilo la sasa: katiba mpya, tume huru ya uchaguzi na kuachiliwa kwa Tundu Lissu, sio madai ya watu wanaohisi harakati zao zimeshindwa. Ni madai ya watu wanaoamini Julai 7 ilikuwa hatua ya kwanza, sio ya mwisho, na ilikuwa jaribio tu. Jina la Tundu Antipas Lissu pia linaonekana kwenye bango hilo, ni muhimu zaidi ya ishara. Hukumu yake ya uhaini mahakamani ambayo ilitarajiwa Julai 6 bado haijatangazwa hadharani. Amekuwa ndani ya gereza la Ukonga kwa zaidi ya miezi 14. Kesi ya kikatiba kuhusu hali yake ya gereza bado haijatatuliwa. Viongozi wa wanafunzi upande mwingine wa Chaso wanadaiwa kukamatwa Mbeya kabla ya Julai 7 na bado hawajafika mahakamani hadi leo. Hakuna hata moja ya masharti yaliyosababisha Julai 7 ambayo yameweza kubadilika ama kuchukuliwa hatua na serikali. Kilichobadilika ni kwamba waandaaji sasa wanajua haswa jinsi serikali inavyojibu na wamebuni Agosti tarehe 8 mwezi wa 8 kulingana na maarifa yao maandamano mapya. Maridhiano yaliyosainiwa Zanzibari kati ya CCM na ACT Wazalendo, ambayo Mange Kimambi aliiambia Seneti ya Marekani na Bunge la Ulaya mara moja kuyapuuza kama ya udanganyifu, yapo katika tangazo hili kama mandhari ambayo hayawezi kupuuzwa. Waandaaji wa Agosti 8 wanasema bila kuficha, makubaliano kati ya CCM na chama ambacho wanaharakati wanakiita CCM ya pili si maridhiano. Rais kuwaita waandamanaji magaidi si mazungumzo, na kusaini tamko Zanzibari huku Tundu Lissu akiwa Ukonga akikabiliwa na adhabu ya kifo si amani. Kinachotokea kati ya sasa na Agosti 8 ndicho ambacho serikali ya Tanzania lazima sasa ihesabu. Kurudia operesheni ya usalama ya Julai 7 kabla ya alfajiri kuna hatari ya kuonekana kama serikali inayotawala kupitia uwepo wa kijeshi wa kudumu badala ya uhalali wa kisiasa, na hichi ndicho wanaharakati na waandaaji wanachokitaka. Kupuuza tarehe 8 Agosti na kuacha mitaa bila ulinzi au jeshi la polisi kunaleta hatari ya kuwapa waandaaji fursa, hasa ile ambayo wamesema hadharani kuwa wanaisubiri. Hakuna chaguo rahisi katika pande zote mbili za mlinganyo huu, na waandaaji wamehakikisha hilo kwa kuweka wazi mkakati wao mapema sana. Ni hayo tu niliyokuandalia katika video au taarifa hizi. Maoni yako ni muhimu sana, hivyo basi nijuze maoni yako upande au mtazamo wako upande wa maoni ama upande wa comment chini ya video hii. Vile vile kumbuka kulike video na kusubscribe, alafu bonyeza boksi hicho kwenye screen yako kwa taarifa zaidi.